Na shida ya mke wangu. Mke wangu tumegombana huko mjini jamaa.
Ishia hapo hapo. Naelewa kila kitu. Twende nyumbani.
Ah. Alipoishia eti ishia hapo hapo.
Ndugu yangu, kwani hujui? Anapenda Mwinyi, kwa tuishi naye kimwinyi hivyo hivyo.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu.
Ulichokiona wewe unafaidika nini?
Mbona sijafaidika na chochote mimi?
Uishie hapo hapo, usirudie tena.
Toka muda nilikuwa niko pale na nimesikia maongezi yenu yote mlikuwa mnayaongea pamoja na yule bibi. Kwani kaka, una ugomvi gani na yule bibi?
Mdogo wangu, hivi vitu viache kama vilivyo. Yaani wewe achana navyo kabisa, visikuumize kichwa. Chao.
Mbona yule kaka kila siku ananiambia subiri subiri? Kuna nini ambacho ananificha? Kuna ukweli gani ambao anaujua yeye? Alafu mimi ndugu yake, nini ambacho ananificha? Ngoja nimfuate huko huko.
Mbona umerudi peke yako? Alafu kinyonge. Dada yuko wapi?
Kaka, dada akakataa.
Kakataa kwa sababu gani?
Nilimfuata mpaka pale, nikaenda nikamchukua. Lakini kipindi nimemshika mkono namvusha tu hivi, akasema siendi.
Sasa wewe umerizika nini mpaka kakataa? Ina maana amekwambia maneno gani? Au shemeji amekupiga mkwara nini mpaka ukaogopa?
Nilipofika pale shemeji nilimtuliza, nikamchukua dada kwa nguvu.
Kwanza umenikosea sana. Eti binti yako kanikuta na mjimama, nimemtoa ubanda. Sasa nakwambia hivi, binti yangu nimekukabidhi akiwa na afya njema na akiwa mzima wa afya. Nitamtafuta binti yangu, nikimpata nitaenda kumpima afya. Nikimkuta mwathirika, kitachokukuta utaona. Hivi Chumvi, wewe una akili timamu kweli?
Kwa nini sasa sina akili?
Mambo gani haya ya kueleza kwa mkwe eti wewe na mwanamke kimboka sio nani? Mambo gani kweli haya?
Ah, wanasemaga kula haki na ukana Mola. Sema ukweli, ukweli japokuwa unauma. Mimi hapa nilivyo nafanya toba, toba yangu nimemkosea mke wangu. Acha niongee ukweli kwamba mimi bwana malaya, nilikuwa nafanya umalaya mjini, nimekamata jimama huko mshangazi na mwisho wa siku ndo kaja kunifumania naye. Kosa gani?
Nyie vijana, ondokeni haraka sana.
Nyie ondokeni eti nyie. Tuondoke na mie.
Ila kipindi namleta kutondoke, yeye akakataa. Akasema anatumikia ndoa yake.
Sawa mdogo wangu, kwa sababu ndoa ni jambo la heri na ndio Mwenyezi Mungu amesisitiza hilo. Sawa, ili mimi nitajua nalimalizaje na haya mambo yatakwisha. Sawa
Sikiliza blaza, ndoa kweli jambo la Mwenyezi Mungu, lakini dada mimi nilishindwa kabisa kwa maneno hayo. Akasema hawezi kuondoka pale bila ya mumewe kutoa ruksa.
mdogo wangu, kwa swala la ndoa sawa, lakini tumpe muda kidogo. Tukiona hajali hashughulikia haya mambo, basi mimi nitachukua maamuzi mengine.
Kaka, mimi nakusikiliza wewe tu, unavyotaka kufanya tutafanya, lakini dada yetu anateseka.
Basi haya mdogo wangu, hilo litakwisha.
Mimi naondoka.
Shamba la kibuyu. Ukiatimba toboi ndugu yangu. Shamba la kibuyu.
Mbwa hawa, huo ni mke wangu. Hapo ndo mbwa dengu hawa. Baadaye tena uje kuumwa homa hapa. Uje kulialia ndani huko.
Sasa mume wangu mimi nitaonaje hayo Mungu?
Anajua huo ni mke wangu. Kama ndo mimi ndipo karibu yako ili kutimua mbu ambao wanangatangata mguuni hapa.
Alafu mume wangu, nilikuwa nafikiria kuhusu swala langu. Ukweli nimekutetea, lakini sioni tiba yote ambayo inaendelea juu yangu. Naona malumbano tu kila siku na kaka. Hatima yangu ni ipi?
Mke wangu usichokijua. Mimi kuhusu wewe nahangaika sana. Sehemu tofauti. Sawa? Natumia gharama nyingi sana wewe ili upone. Natumia gharama nyingi mno ili upone. Kiasi kwamba mpaka kuna muda pia nachoka mpaka akili. Ili upone tu. Pia usichokijua nishaongea mpaka na daktari kata ili mradi akaniambia kwamba wewe nikuchukue nikupeleke hadi wapi kwake pale akupime ili kujua nini tatizo. Akutibie upone. Umeelewa? Sasa ukiniambia kwamba mimi sikuhangaiki, sikutibiwa, unanikosea mke wangu kwa hilo.
Sawa mume wangu, mimi nakuelewa, lakini mimi napitia kipindi kigumu sana kutokuona. Na ni swala limetokea tu ghafla. Sijui sababu ni nini. Ni hospitali wanasema hivyo kila siku umeongea na daktari, umeongea na daktari, kunipeleka unipeleke. Zaidi ya kunipa dawa za kuna usoni. Sioni dalili yote kusema kwamba basi naona hata kijimwanga. Kwa mimi naomba basi kaa na familia yangu na kaka zangu. Labda mnaweza mkapata nini mfanye mkiwa wawili au mkiwa watatu kuliko mtu mmoja.
Hapa ndipo ninapoishi. Na kitu kingine nikwambie tu, nitabadilisha hizi bleach zako, nitaenda kukuchonga vizuri saluni za mjini za Kariakoo kule, wanachonga yaani kuchonga nywele tu kule Kariakoo 10,000. Sawa? Alafu nitakugea jeje jeje la shamba shamba, jeje la kisasa vipi, jeje jeje gani? Hiki kini kama tranka.
Hii ni pochi na ya hela.
Ah, twende ndani.
Chumvi, unakwenda naye wapi? Hivi Chumvi, umeniomba nikusaidie ili mradi umalizane na mke wako mrudi mjini. Halafu hapo hapo unamchukua mwanamke mwingine unakuja naye humu ndani. Unategemea nini? Unachokifanya?
Subiri kwanza. Kwa nini unamnyamazisha? Si umwache aongee. Kwa kumbe wewe umeoa eh? Na ulivyoniambia hujaoa. Kwa hiyo lengo lako la kunidanganya ulikuwa unataka kunichezea? Hapo umeula wachu.
Dada, maneno mengi ya nini bwana wewe? Wewe kula 10,000 yako hapa tuingie geto tukamalizane. Sikia nikwambie kitu sala kuoa mimi sijaoa, wewe lisikuumize kichwa. Wanawake nyinyi mnaweka viblichi, nyinyi mnataka hela tu, twende.
Wewe nisikilize nikwambie sawa? Mimi sio mwanamke wa hivyo. Alafu mimi unavyoniona sina shida na hizi 10,000 10,000, umenielewa?
Mke wangu mimi ndo mumeo. Mimi ndo mwenye amri ya mwisho hapa. Sawa eh? Sasa kuhusu ndugu zako wale wananjia hapa kibabe. Wanajifanya ndo masela wa zamani, wao ndo majita. Mimi mwenyewe pia usela zamani, mimi usela zamani nimefanya kitambo. Ila nimeamua kutulia kwa sababu mimi na familia yangu. Na usela ni majukumu ndo mwisho wa usela. Sawa eh? Mimi sitaki usela wao. Waje bani niongee nao kistaarabu, tukae kuongea. Vipi dawa wanapona? Au wewe vipi tutumie dawa gani upone? Basi. Lakini sio kujaba kibabe. Oh, hey, mimi sipendi. Kwa hiyo ongea kama mfano kama kija mimi pasipo waambie wawe wapole na wenyewe pia. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekusikia, lakini naomba basi uwe mpole. Wale ndo familia yangu, wale ndo baba zangu, wale ndo walonilea. Kwa wana uchungu na mimi. Kwa hii hali niliyokuwa nayo, sidhani kama wao wanaweza kufurahia. Kwa mume wangu mimi naipenda ndoa yangu, ndio maana naitetea. Na najaribu kusema uongo kwa sababu ya ndoa yangu.
Sawa, ondoa shaka. Mimi nitaongea nao. Lakini utapona tu mke wangu, sijali kwa hilo. Sababu gani? Kwamba wale waje hapo niongee nao kistaarabu. Sawa?
Sawa mume wangu.
Ondoa shaka mke wangu, utapona tu.
Basi sawa mume wangu.
Sawa? Afu nishapika miogo ndani. Mpikia miogo hapo na nini na mbilimbi tayari nimekupikia ndani hapo. Kwa kula kula wewe na kujua.
Mimi mwenyewe naweza nikazitafuta na nikakupa wewe. Mimi nilikukubalia wewe na ulivyoniambia hauna mke. Si unanielewa? Lakini habari yako kuniambia una mke sijui umeoa afu wewe ukabaki kuwa na mimi, mimi uendelee kunidanganya afu kumbe una mke, unaona mimi mwanamke wa kuchezewa au? Unione hivi hivi, mimi sio mwanamke wa design hiyo.
Na kuongeza 10,000 nyingine.
Kwenda kwa taki wa milioni kamfuate mkeo mbwa nipishe.
Mbwa mwenyewe wewe, chizi nini mbwa mwenyewe? Mimi nishachoka mitusi yako. Kwanza unajua naye mwanamke mzuri.
Eti oh, mimi najitambua. Wewe ushakuona mwanamke kaka viblichi kata hajitambua?
Chumvi.
Pyako.
Kiukweli umenikosea. Unadhani mke wako akija kuliona hili jambo nafikiri atafurahia?
Mke wangu aone kitu gani? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nimekwenda ukweni, nimezungumza na wakwe zangu, wamenifukuza kama mbwa. Kaka yake anifukuza mimi kama mbwa. Mwanamke anasema mimi hanitaki. Haya, mimi nina upwiru. Tangu nimetoka kwa Dar es Salaam nimekuja na upwiru wangu mpaka sasa hivi. Upwiru hautoki. Unatokaje upwiru wangu?
Sasa usingefanya hili, usingefanya hichi kitu cha ajabu.
Ningefanyaje? Sitakiwi, nataka nitoe upwiru wangu, nitoe upwiru wangu. Nitoe upwiru wangu basi.
Ungerudi kwangu mimi tena. Eh bwana, rafiki yangu imekuwa hivi na hivi. Hivyo vitu vya ajabu mimi sivipendi, tunazalishana hapa. Wewe vipi mwanangu bwana? Ah.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu.
Umeingiaje ingiaje hapa?
Unachokifahamu wewe ni kutega mashamba, sio kufinga nyumba kama hivi, na ndio maana nimeweza kuingia.
Rudisha maiti yangu.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu. No, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh. Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Yeah, maugomvi kila siku jamani, yeah. Mashemeji kupiga.